Niambie ni namba gani na misi hapo? Sekunde zimefika ngapi? Sekunde zimefika ngapi? Ehe. Namba gani ya misi hapo? Umekosa? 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 Oya, niangalizie muda wangu. Umekosa? Umekosa? Wewe muda umeisha?
Namba 9.
Muda umeisha.
9 ipo.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jambo ni hili, wote mmefanya nini? Twende slide inayofuata. Niambie hapo namba ngapi ina misi? Namba ngapi ina misi? Ya kwanza ni ipi? Mbona hata muoni tena hapo? Ya kwanza, ya pili, ya nne. Kwa nini hapa mmepata namba haraka kuliko ile ya mwanzo? Sikiliza nikwambie. Kama hutapangilia kwenye kichwa, rudisha ile nani slide ya nyuma. Mawazo yetu ya kibiashara na tunavyofanya biashara vinafanana hivi. Na nishukuru kuna jamaa amekuja hapa amesema ana kampuni yake kichwani. Asipopanga kampuni zake vizuri ni vigumu kutoboa. Hello? Organize yourself. Weka focus yako, utafanikiwa katika biashara. Hiyo slide inayofuata ile. Kwa sababu ya kupanga umefanikiwa kugundua namba ni ipi. Twende slide inayofuata. Hiyo nishasema sana, twende nyingine, twende nyingine. Nihitimishe. Cha kwanza, uwe na focus. Cha pili, zingatia tija na ufanisi. Cha tatu, tengeneza smart process. Cha nne, better use of resources. Ndio maana nikasema kwenye zile 5S, sort, ondoa visivyohitajika, bakiza vinavyohitajika. Kwa nini nilisema vile? Ili vinavyohitajika vitumike vizuri. Kuna watu wamejikuta wanafanya shughuli zao, wanakinunua kitu mara mbili. Beni Nyaisa amesema uepushe matumizi yasiyo ya lazima. Kwa sababu upangi vizuri, umejikuta kitu hicho hicho umekinunua mara ngapi? Kiko nyumbani. Rafiki yangu mmoja wakati tunatekeleza hii Kaizen akasema, nyumbani kwangu mke wangu ana viatu vingi sana, nataka nikosane naye, naenda kufanya soti nikasasambue. Akasubiri mke wake akasafiri, akafanya soti, akachukua viatu vya watu vyote mle ndani akavitoa hapo nje kwenye baranda, akachambua vile mke wake anavyovipenda siku zote akaweka pembeni, vile vingine vyote akakusanya, akaenda kwa machinga. Machinga mpo? Katibu alisema yeye ni machinga. Machinga akaonyeshwa viatu, akaambiwa tuzungumze biashara, akaviuza vile viatu vya watu vyote, akachukua ile hela aliyoipata akarudi nayo nyumbani. Mwenye nyumba akarudi kukuta, akakuta zile pea anazozipenda tu ndio zimepanga, anazovaa kila siku. Swali la kwanza, viatu vyangu vimeenda wapi? Akaambiwa, mama tulia, viatu vyako, ile bunda la hela nikafanya nini? Nimeuza viatu vyako vyote. Kwa nini? Kwa sababu huvivai, kisa unavaa hivi hapa. Kwa nataka uvae hivi hivi tu unavyovaa kila siku. Akagundua kwamba kwenye vile viatu alivyovipanga kulikuwa na kiatu muhimu sana alichokipenda. Wakati alinunuliwa akiwa marafiki na mume wake, alikuwa hajawahi kukivaa kwa muda mrefu. Jamaa alikitunza kwa makusudi, akawa kimekirapu vizuri, akampatia mke wangu, nimekuletea zawadi. Kufungua, zawadi gani? Kiatu cha zamani. Nikamwambia hukuwa ukivaa, nataka ukivae. Hii inamaanisha nini? Ukiweka mazingira mazuri ya kufanyia kazi, lile lengo unalotamani ulifikie la mke wake ambaye kiatu alichokinunua wakati wakiwa na mahusiano, wewe lile lengo la kufanikiwa kwenye biashara utalifikia. Badilika, badilisha mawazo, fikra, mindset, epuka vitu visivyo kwa lazima. Yale yasema Ben Nyaisa na Rodriguez hapa, vyote vipambanue, viweke vizuri kwenye maisha yako, utafanikiwa. Slide ya mwisho. Kabla sijasema asante kwa kunisikiliza, haya jamaa hapo wana furaha.
Natamani nyinyi wote leo siku ikiisha mtoke wenye furaha. Wangapi wananiahidi? Asanteni sana kwa kusikiliza.